Tukiyafanya hapa studioni na wataalam leo hii tukiangazia masuala ya utalii hususan hoteli na vile vile masuala ya safari za ndege. Tunapozungumzia safari za ndege tunazungumzia nini? Tunazungumzia taaluma ya urubani na vile vile wale wafanyikazi ambao wanafanya katika zile ndege, wasaidizi pale katika zile ndege, kama wenyewe wazungu wanavyosema cabin crew, cargo crew, hao wote tutakuwa tunawaangazia. Hizi ni kozi ambazo zipo. Je, wanafunzi wanaweza kuzifanya kivipi? Wanatakiwa kuwa na nini? Na je, kazi zipo ama tutarudi pale pale kwa nimesoma lakini nina cheti na nimefaulu na sina kitu? Karibuni sana studioni. Niweze kukutambulisha hapo mwisho, nikupe nafasi ujitambulishe, wewe ni nani na unafanya nini?
Ndiyo, Suleiman, habari.
Naam. Mzuri sana.
Habari ya jioni. Kiswahili changu sio kizuri sana lakini nitajaribu.
Salama. Haina neno. Karibu sana, tutajitambulishe wewe ni nani?
Mimi naitwa Charles Gaku, mkurugenzi mkuu wa chuo cha Air Travel and Related Study Center ambacho kiko pale sehemu ya Karen. Na mimi bado ndio mwanzilishi wa chuo chenyewe. Nimekuwa nikiendesha chuo kwa muda wa miaka 31. Na ile taarifa ambayo imetoa pale imenifurahisha sana kwa sababu ni ya Nyahururu High School ambayo ni karibu sana na nyumbani.
Karibu pia hapa pawe nyumbani.
Asante.
Collins Were, pia unaweza jitambulisha, Collins ni nani?
Asante sana Suleiman. Mimi naitwa Collins Were na mimi ni msimamizi wa masomo kama pale Kenya Aeronautical College. Tunapatikana pale Wilson Airport. Tumekuwepo pale kwa muda wa miaka 20 sasa hivi, chini ya Bwana Samson Akech ambaye amekuwa kwenye hii nyanja kwa muda mrefu na tunapatikana pale Wilson Airport.
Asanteni sana kwa kutenga wasaa wenu kuja kuyaangazia masuala yenu ili kuweza kujua na kuweza kufahamu.
Asante.
Nitakuja kwako kabla. Nianze na wewe Collins, kuhusiana na masuala haya ya taaluma. Tumeona hapa wanafunzi wa kule Nyahururu angalau wao wamepata nafasi ya kwamba kuna wale wanafunzi wa zamani wameenda pale kuwapatia ushauri. Mwanafunzi anapotaka kwanza kufanya kozi ambazo zinahusiana na uhandisi wa ndege, rubani wa ndege na hizi nyinginezo, anahitajika kuwa na nini?
Jambo la kwanza mwanafunzi, jambo la kwanza ambalo anahitajika kuwa nalo, kwa mfano uhandisi wa ndege, anapotaka kusoma diploma kwa mfano, anapaswa awe na at least C minus, mpata alama ya C minus pale form 4, alafu awe amefanya hesabu na physics. Kwa hivyo ikiwa mwanafunzi amepata hiyo alama na amefanya hizo subjects mbili pamoja na zinginezo, basi yeye anaweza kufanya uhandisi. Alafu kwa mfano kama cabin crew pia cabin crew naye hahitaji alama ya juu sana, lakini ukiwa na C minus hapo ama hata D plus anaweza kufanya hiyo kosi ya cabin crew. Na cabin hizi kosi zote hazichagui jinsia, inaweza kuwa msichana au kijana. Hakuna kosi ambayo inasema jinsia fulani. Unajua kuna watu wengi kule nje wanasema ya kwamba kwa mfano uhandisi ni ya wavulana peke yao au alafu cabin crew, kwa mfano ukikuja kwenye darasa letu la cabin crew utapata wengi wa wasomi ni wasichana, lakini pia kuna wale vijana ambao wanajipata ndani. Kwa hivyo jambo ambalo naweza sema kosi hiyo haichagui jinsia, ilimradi tu mtu amepata C minus kwenda juu, amefanya kama ni uhandisi, amefanya physics na hesabu. Na cabin crew sana sana tunaangalia languages, tunaangalia kama Kiingereza, pengine uongeze na lugha nyingine, unahitimu kufanya hiyo kosi.
Charles, nikikujumuisha nawe kwenye mjadala huu, sekta hii kama alivyosema, wengi unaowapata katika sekta hii unaona kwamba wanatakiwa labda kwa wembamba.
Ndio. Suleiman.